Mgomo wa daladala mjini Njombe ukiingia siku ya tano, baadhi ya wasomi na wachambuzi wa masuala ya uchumi na jamii wamekuwa na maoni tofauti juu ya namna ya kufikia mwafaka wa maridhiano baina ya pande hizo mbili. Mgomo wa daladala mjini Njombe unatokana na maslahi ya kiuchumi, ambapo wamiliki wa daladala wamekuwa wakigomea kitendo cha madereva wa bajaji kufanya biashara ya kubeba abiria katika barabara kuu ya Makambako Songea badala ya kukodisha kama sheria inavyotaka.
Ilikuwa hivi, na kwa sababu watu wa daradara pengine wameleta shida hii, tungeomba na ninyi mshushe nauli, muwasaidie watu waweze pengine kumudu gharama hizo, kwa sababu watu wote hawezi kumudu gharama za hizo za bajaji. Kwa hatuwezi kusema tafiti, tunasema uchunguzi mdogo umeonyesha ndani ya muda mfupi kwamba sasa hivi bajaji zimeanza kuingia mpaka vijijini ambako zimekuwa hazifiki, na watu wanatozwa nauli kubwa kusafiri kuja mjini, lakini pia wanaweza kusafiri watu wachache, sio wengi. Kwa hiyo watu wameanza kulalamika kwamba kwa nini serikali sitafuta namna nyingine? Tayari hiyo jamii imeshaathirika. Lakini watu ambao walizoea kusafirisha bidhaa zao za kila siku, magunia ya mkaa, kusafirisha mboga, kusafirisha viazi na vitu vingine kutoka vijijini kuja kuuza mjini, sasa hivi wameshindwa. Kwa hiyo wanalazimika sasa wafanyabiashara wa mjini kwenda vijijini kutafuta usafiri wa kujitegemea ili wakachukue bidhaa, lakini sasa kwa bei ya chini, kwa sababu wanafidiana gharama za usafiri. Kwa hiyo hii ni athari ya kiuchumi. Lakini pia tuiombe serikali kwamba kama itaonekana mgomo huu unaendelea, hebu mtafute hii suluhu nyingine, tujifunze kama walivyofanya Afrika Kusini. Waliwahi fanya hivyo, walifanya Afrika Kusini, lakini waliwahi fanya Zambia, waliwahi fanya wakati fulani Kenya, lakini waliwahi fanya na hapo demokrasia ya Kongo, lakini nafikiri pia kama sijakosea na maeneo ya huko Lesotho, kwamba ilivyotokea migomo ya mtindo huu magari ya jeshi yaliweza kuingia na kuchukua nafasi, lakini na wadau wengine waliweza kuombwa kufanya sasa usafirishaji wa abiria kutoka mahali kwingine pamoja kwenda kwingine baada ya vyombo binafsi vya usafiri kama daradara walivyokuwa wameleta mgomo. Kwa hiyo tuiombe serikali, kama daradara watabaki hivyo, watafute namna nyingine ya kuona namna gani wanaweza kuwasaidia wananchi wa kipato cha chini wanaotafuta mkate wa kila siku, kuhakikisha wanatoka wanaweza kufanya shughuli zao za kila siku ili waweze kupata kipato kwa ajili ya kusomesha watoto, kununua uniform, kuendesha maisha yao ya kila siku, kulipa ushuru na vitu vingine vingi. Kwa sababu athari hii pia haiendi tu kwa jamii, lakini inaenda pia kwa serikali. Mapato ya halmashauri yanapungua. Kama wanaweza kuchanganua na kufuatia vizuri, lazima watagundua kwamba kuna shida mahali fulani, hasa maeneo ya sokoni kule. Lazima mapato yatashuka, lakini pia gharama za maisha zinaweza kupanda. Lakini tunaweza kuona tuna kamfumuko ka bei ka aina yake kwa hapa Njombe kutokana na mgomo huu wa daradara. Kwa hiyo hizo ni athari za moja kwa moja. Kwa hiyo tuiombe serikali ilitazame jambo hili kwa kina, itafute majawabu, itafute suluhu, lakini ili kusudi pengine wananjombe wasione kama wapo katika kipindi ambacho ni mgumu. Lakini mimi niseme labda hitimisho ya mwisho kwamba mkuu wetu wa mkoa yuko vizuri.
Wakati madereva na viongozi wa daladala wakiendelea na mgomo kwa siku ya nne sasa, kiongozi wa madereva wa bajaji Bwana Castor Sanga ameeleza namna wanavyomudu kusafirisha abiria katika maeneo mbalimbali ya mji wa Njombe.
Kwa hiyo tutaendelea kutoa huduma iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi. Kwa hiyo hakutakuwa na changamoto tena ya usafiri katika mji wa Njombe, hata wao wakisema hawatarudi barabarani. Lakini mimi nilikuwa na shauri, kwa sababu nao ni wapambanaji wenzetu, warudi tu barabarani tuendelee kupata riziki.
Wengine wanahofia kwamba labda changamoto ya milima, bajaji zinaweza zisiweze jiografia ya Njombe. Vipi, mko imara?
Kwa bajaji zetu kwa kipindi cha nyuma kweli bajaji zilikuwa hazina kiwango kile ambacho zinaweza kuvumilia kwenye milima, lakini wametuboreshea. Kwa Njombe hii sasa hivi chaguzi la bajaji zilizopo Njombe ni bajaji TVS Deluxe. TVS Deluxe zina uwezo mkubwa wa kupanda milima, kwa hiyo changamoto ya kupanda milima haipo. Kwa hiyo na hapa Njombe milima ambayo tunayo ni miwili, nayo sio milima mikubwa, ni ya kawaida tu, kwa sababu ukiona baskeli imeweza kupanda mtu hajateremka, chombo kinachotumia betri kitawezeje kushinda?
Abiria wanaotoka pembezoni, kwa mfano Hagafilo, Nundu na kule Wikicho, wanasema kwa kuwa nyewe sasa ni kama mko rasmi, labda mngepunguza bei. Hilo linawezekana mwenyekiti?
Bei zetu sisi zimekuwa ni za kawaida kawaida sana, kwa sababu kama mwananchi anayetoka Hagafilo, anayetoka Nundu ni shilingi 1000 mpaka anakuja Njombe mjini. Kwa hiyo ni nauli ile ile, hatujaongeza kitu chochote, ni nauli rafiki. Na nishukuru sana wananchi kwa sababu nimepokea maoni mengi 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 sana kwa wananchi wakishukuru usafiri wa bajaji, kwa sababu Wamekuwa ni watu ambao wanasafirisha watu, labda ni wachache tu wenye vijitamaa vile vidogo vidogo, lakini nilisema kwa wananchi, kwa yeyote dereva atakayekuwa anapandisha nauli kwa sababu ya kisingizio kuwa wenzetu wa daladala wameleta mgomo, basi nimetoa namba yangu ya simu. Kila sehemu ambako bajaji zinafika kuna mawasiliano yangu. Kwa hiyo ni swala la kusoma namba ya bajaji, nijulishe bajaji namba fulani imenitoza nauli kiasi fulani. Kwa hiyo hao sisi tutadili nao. Lengo sisi la kwetu sisi sio kumkomoa abiria. Sisi ni marafiki na abiria, na ndio maana sisi tunaitwa maafisa usafirishaji.
Ende watengue kama walivyotoa, watengue, si tuendelee kutoa huduma, lakini pia wasitengue kwa sehemu moja. Kuna Hagafilo, kuna Urembwe, Igagala, Usalule na kuna Nundu, kuna Kibena. Hivyo vituo vyote waweke sawa kwenye maelekezo ya awali. Sisi tunarudi babani. Sasa tushazoea kuumizwa kipande cha katikati hapa, poa. Wacha tu kama mbwai iwe mbwai, na wao wenzetu waendelee kupata hapo kidogo, lakini huko kwingine tulikojiwekea kwamba huko asiende, asiende. Sasa wao akina nani wanavunja sheria kila siku? Sisi tunaongea nao kila siku, tunakaa na tunakaa na uongozi huo huo kila siku, kila siku tunakaa tunazungumza, yanakuwa hivi leo hivi hivi.
Waambie na bei ya gari shingapi? Yadi.
Hata chapati rafiki yangu kaipika inaiva.
Siku ya kwanza ya mgomo huo, katibu tawala wa wilaya ya Njombe Emmanuel George aliwataka madereva wa daladala kuendelea kusafirisha abiria wakati serikali ikiendelea kutafuta ufumbuzi wa malalamiko yao.
Namna gani wahudumie wananchi wetu ili wananchi wawahi makazini. Kwa ambacho nimewaambia sasa hivi waendelee kutoa huduma kwa wananchi, mambo yao kama wana hoja tukae tuongee, tuzijadili, lazima tutafikia mwafaka.
Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe mtaa wa Kambarage wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.